Wakati mtu tayari yuko na utulivu. Mungu hawezi akasema na wewe wakati uko kwenye mishemishe zako. Mungu anataka upate utulivu ndipo aje aseme na wewe. Ndio maana kwa sehemu kubwa Mungu alisema na watu kwenye Biblia kwa njia ya ndoto. Kwa nini ndoto? Kwa sababu mtu anakuwa amepumzika. Amekuwa amepumzika na shughuli zake na mishemishe zake zote, amepumzika. Palipo na utulivu ndipo Mungu anamsogelea mtu, anaanza kumuonyesha kwenye ndoto, anaanza kumuonyesha kwenye maono kwamba pale pamesababisha madhara haya, kwamba lile limesababisha hiki, kwamba mahali pale pamekuwa hivi, kwamba maisha yako ndugu yako hivi, kwamba haya maisha unayoishi sio ya kwako, maisha yako ni haya hapa. Ndio maana ya ile ndoto unajiona, unaota, una maisha fulani ya neema, una maisha fulani ya kicheko, una maisha fulani ya furaha sana, una maisha fulani ya kumiliki vitu vingi vingi, una maisha mazuri watu wanayatamani, umekaa kwenye maeneo mazuri, yamkini una duka kubwa, una wafanyakazi wengi, yamkini umefungua kampuni yako hivyo. Lakini ukiamka kutoka kwenye ile ndoto, shilingi ya Nyerere mfukoni huna. Unatamani Mungu, naomba tu niwe ninaishi maisha ya kwenye ile ndoto. Haya ya huko duniani naomba uniepushe nayo. Haleluya. Lakini sikiliza, ile ndoto kuna kitu Mungu anasema na wewe, au Mungu anajaribu kukutia moyo au kukupa nguvu kwamba maisha haya unapita, ya kwako ni hayo hapo unayoyaota, ni hayo hapo ambayo Mungu anakuonyesha haya sio ya kwako, hapa unapita tu. Hata kama leo unakula kwa shida, unakula kwa tabu, hii ni njia unapita, lakini maisha yako ni hayo hapo anakuonyesha kwenye ndoto. Au wakati mwingine ndoto ya namna hiyo inakuletea tafsiri kwamba saa hii ulitakiwa uwe yule, sio huyu. Umepoteza mwelekeo. Wewe muda huu ulitakiwa uwe yule, lakini muda huu wewe uko hapa. Ushawahi kuota ndoto unafanya mitihani unafeli, unafanya mitihani unafeli, unafanya mitihani unafeli? Au ushawahi kufanya mitihani ukafeli, ukafanya mitihani ukafeli? Hivi kuna wangapi hapa wamerudia form 4 mara tatu? Hamna hata mmoja. Za ukweli ukweli. Hebu mtazame jirani yako usoni. Unajua sura huwaga inaongea tu yenyewe hata kama mdomo huo umegoma. Hebu mtazame. Ni za ukweli ukweli kweli. Karudia mara ngapi? Hebu nipe jibu. Amerudia rudia. Anyway, tuachane nayo hiyo. Nataka nikufundishe kitu fulani. Mtu ambao kwa katika hali ya kawaida amerudia rudia sana sehemu fulani, amerudia rudia, amerudia rudia, amerudia rudia. Kimsingi saa hiyo au miaka hiyo hakutakiwa kuwa na elimu hiyo. Sawa? Alitakiwa kuwa na elimu kubwa zaidi ya aliyonayo hapo. Lakini kwa kweli kuna jambo hapo limemkwamisha kwamisha, kuna mazingira yamemkwamisha kwamisha mpaka yuko hapo. Sasa kuna ndoto Mungu anaweza akakuletea, kuna mtihani una feli feli na feli feli na feli feli. Maana yake maisha yako kuna namna hayakutakiwa kuwa hapo yalipo, yamezuiliwa na jambo fulani ambalo unatakiwa kulishughulikia. Haleluya. Haleluya. Malango Mungu anayazungumzia hapo, ukiyafuatilia vitu yanavyopitisha vyote vyema kwenye maisha yako, lakini Biblia inasema hayatafungwa. Hayatafungwa maana yake kawaida huwa yanafungwa, iwe ni ya usiku iwe ni ya mchana. Nimekufundisha usiku kama lango na mchana kama lango. Lango la usiku wanalitumia sana watu wa nguvu za giza. Yaani mtu akitaka aje afunge akili yako, afunge fikra zako na mawazo yako, anakujia usiku wakati umelala. Na wakati mwingine kuna ndoto unaziota ni kwamba kabisa ile ndoto ndiyo iliyosababisha changamoto unayopitia, kwa sababu aliyefanya hicho alikifanya nyakati za usiku. Kwa hiyo wanaotumia usiku kama lango, na lango la usiku Mungu analitumia pia kupitisha vitu vingi ndani ya watoto wake, kusema na watoto wake kwa habari ya mambo mengi sana. Ndio maana Onyesha kwamba ule mtihani umeshavuka tayari, yale maombi yameshazalisha hiki hapa. Kwa hiyo Mungu anaweza akautumia usiku kama lango, akaleta mambo yake, akapitisha mambo yake, akasema na wewe, akakuonyesha kila kitu. Lakini usiku pia unaweza ukatumiwa kama lango baya. Ndio maana kuna lango la usiku na lenyewe pia halitafungwa, na ndio maana kuna lango la mchana ambalo nalo halitafungwa. Kimsingi huwa yanafungwa, ndio maana halitafungwa. Aha. Nataka tufungue malango yako ya semesta hii kwa jina la Yesu aliye hai, yawe ya mchana, yawe ya usiku. Yaani usiku uimbe haleluya, yaani na mchana uimbe haleluya. Usiku wako, lango lako la usiku lipitishe kila kitu chema, na tunaenda kufunga lango la usiku linalopitisha vitu vibaya. Wakutafute usiku wasikuone, wakutafute wasikupate, wakukimbize wasikukamate. Haleluya, Yesu asifiwe. Lango la usiku Mungu analitumia kupitisha vitu vya rohoni, na adui huwa analitumia kupitisha vitu vya rohoni. Sikiliza, ndio tafsiri ya ndoto. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yusufu, anatafsiri ndoto ya Farao kwa habari ya ng'ombe 7 wanono na ng'ombe 7 waliokonda. Akasema wale ng'ombe uliowaona sio ng'ombe, ni miaka. Sawa? Na kule kukonda kwao ni njaa, na wale wengine kule kunenepa kwao ni shibe, lakini kimsingi sio ng'ombe. Unaona tafsiri ya ndoto zilivyo. Farao ameota ni ng'ombe 7 wamekonda. Anayetafsiri Yusufu anamwambia sio ng'ombe, ni miaka 7 ya njaa. Kule kukonda kwake ni njaa. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuletea ndoto, lakini kwa kweli mazingira uliyoyaona na uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Kinachotakiwa wewe pambana kulingana na ulichokiona, kwamba ni wali maharage na wali kuku. Haleluya tena. Nataka tukafungue hilo lango, ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho Biblia inakisema juu yako, kila kitu unachokiona kwenye Biblia ni cha msingi kuliko unavyofikiri. Semesta hii ina lango, lakini hili lango linatakiwa lipitishe kila jambo jema. Haleluya, haleluya. Kila utakapokutana nalo liingie jema, lipite jema. Lango lolote la mabaya likafungwe kwa jina la Yesu. Sikuna wale wenzako na mimi, mitihani ikianza ndio vichwa vinaanza kuuma, ndio matumbo yanaanza kuuma, ndio macho yanaanza hayaoni vizuri. Ikiisha tu mitihani, macho yanaona, yanaona, hayana shida.
Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the